Welati.
Abe.
Hizo nguo ninazo wapi wewe?
Dada akaniambia nikafue.
Yaani mpaka anakuambia ukafue hizo nguo. Yeye anafanya nini?
Amepumzika tu.
Hebu leta kwanza hizo nguo.
Amna kaka, mimi nafua tu.
Ah, hapana usijali. Nenda kufanya shughuli nyingine.
Ila kaka dada atanibwatiza.
Nenda kufanya shughuli nyingine, mimi ndo nimekwambia.
Aya sawa.
Mke wangu. Nini hicho unachokifanya?
Sasa mume wangu, hizo nguo mimi nimempa dada wa kazi afue.
Dada wa kazi kitu gani? Nilikwambia nguo zangu usimpe dada wa kazi. Achana naye. Sitaki yeye afue nguo zangu. Niongee nini? Au niongee kuna cheka? Eh? Sitaki afue nguo zangu. Hapo vipi? Nielewe basi mke wangu. Nimechoka kupayuka ujue mdomo unaniuma. Kila siku nifanya kazi ya kuongea neno moja. Nenda kafue.
Yaani mume wangu nao umezidi, hutaki mimi hata nikae kwa amani, yaani hata sekunde tu. Sijui kwa nini.
Sekunde nini bwana? Nenda kafue.
Hizo nguo nimempa dada wa kazi akafua. Kwani sinampa mshahara? Kwani anakaa ndani hapo mkuja kufanya nini?
Nenda kanifulie bwana.
Yaani upende mimi nikae kwa amani. Muda wote unapenda kunikilisha tu, sijui kwa nini.
Chukua kwanza hizi nguo. Chukua kwanza hizi nguo.
Ah. Yaani hadi nimechoka.
Najitahidi niyafiche ndani, mwili unakonda yananiumbua, sikujua kwani udhaifu wangu ungenisumbua. Siri ya nyumba ndani, mpita njia hapaswi kujua, umewaweka hadharani, yani nini wengine kajua, vidonda bado sijashonwa, daktari wa kuniponya, laiti kama ungeniona, ungeniona.
Hairati! We Hairati! Hivi wewe binti anisikia? Hairati! Hairati!
Abe dada.
Wewe muda wote ninapokuita ulikuwa unisikia?
Samani dada, nilikuwa nafagia chumbani kwangu.
Aya. Nenda chumbani kanichukulie simu yangu.
Lakini dada, nimemsikia kaka anaongea ndani yupo.
Wewe nenda kanichukulie simu yangu. Unabishana na mimi au? Aya, nenda kanichukulie.
Aya sawa.
We Hairati! Hairati!
Abe. Abe dada.
Naomba kanichukulie maji ya kunywa.
Ya moto wa baridi.
Yasiwe baridi sana na yasiwe ya moto.
Uje hapa.
Abe dada.
Naomba kapike chakula. Maana hisi njaa tayari.
Sawa, nipike nini?
Kanikaangie wale kuku pamoja na ubwabwa.
Sawa.
Hairati! Njoo haraka hapa. Ukishamaliza kupika, hakikisha kila kitu umeshaandaa. Sio kama jana. Eti dada njoo mpakulie kaka. Wewe ukimaliza kupika, pakua chakula chake, mpelekee chumbani, mimi cha kwangu utaniletea hapa. Sijui tumeelewana?
Sawa dada.
Kafanya haraka, nishakwambia njaa inaniuma.
Aya.
Utaisoma namba, kuja kufanya kazi unategemea ufanye ulale lale tu hapa. Hakuna kazi ya bure, lazima utumike ndio nikupe mshahara.
We mumeo yupo?
Katoka kaenda kazini.
Haya sawa shoga yangu, hapa nina jambo. Kuna shughuli ile shoga yangu Idaya leo Mkulanga.
Anti Daya.
Ehe. Sasa yule ana shughuli anatoa wanaye.
We.
Anawatoa ngoma. Sasa shoga yangu wewe ndo najua ndo kila kitu, wewe ndo pacha wangu, ndo maana nimekuambia jiandae, mwambie mmeo mpange mapema twende.
Na huyu mkuu alikuwa na gubu, sijui hata naanzia wapi mamangu.
Huyu naye bwana nini? Asituchoshe si. Wewe bwana wewe mpangilie atapangika tu.
Anti Daya alivyochangamka kwenye shughuli yangu, na mimi sitaikosa shughuli yake.
Ehe. Kumbe unakumbuka mtoto, unakumbukumbu. Sasa huko tunataka tukafanye mambo mazito.
We.
Tukakiamshe, tukatie shengesha huko, yani mambo yawe lele lele, yani tukiingia pale watu wajue kabisa tumeingia mama na mwana.
Ehe, vipi kuhusu vijola mamangu?
Hapo ndo penyewe. Sare ziko hizo. Ushindwe wewe tu. Kuna dash dash, kuna kitambaa cha kushona na kijola kipo. Haya, utachagua wewe.
We. Hiyo shughuli pambe kama naiona hivi.
Ah, sio kidogo. Yaani huko kuna jambo, la jambo zito. Twende tukaue. Twende tukaue mwanangu, yani tukafanye pambe zilizoenda shule. Upo?
Usijali mamangu. Na nakwambia hivi, huko lazima tuende, haiwezekani katupita hiyo shughuli. Wewe. Habari za saizi mume wangu?
Salama. Kwema kulikotoka.
Kwema kabisa, yani nakwambia huyo shoga yangu kapata vitu. Unajua katunzwa vitu vya kutosha, makabati, kitanda, magodoro ya kutosha, sio moja. He, yani nakwambia hadi kana hisi wivu. Unajua kapata vitu. Haya wengine tuyaache mume wangu.
Mimi niko salama, nimeshinda vizuri. Sasa jana mbona kunipigia simu kuniambia kwamba utarudi leo? Nitegemea kwamba utarudi jana ile ile, matokeo yake hujarudi.
Mambo mengi mume wangu, si unajua tena habari za sehemu kwa na sherehe. Umeshika huku, umeshika sina mimi si ndo shoga yake mwenyewe hapa, kwa lazima nishughulike.
Kwa ulikuwa busy sana kiasi kwamba unamsahau mpaka mumeo wewe.
Naomba unisamehe katika hilo mume wangu basi.
Shakusamehe.
Alafu kitu kingine mume wangu sijajua. Kesho kutwa yule mamangu mkubwa yule, si unamfahamu? Ehe. Watoto wa rafiki yake wanachezwa, kuna ngoma kule Bagamoyo. Kwa hiyo nilikuwa naomba na mimi niende. Hiyo shughuli itakuwa kuanzia tarehe 15, 16, 17 ndio tunamalizia. Si unajua tena uko mikoani shughuli inapokuwa pambe. Kwa hiyo nakuomba mume wangu na mimi niende.
Kwa hiyo tarehe 16, 17 mpaka tarehe ngapi?
Kuanzia 15, 16, 17.
15, 16, 17. Kwa hiyo siku zote hizo mimi nitakuwa nalala peke yangu kitandani.
Kwani mume wangu ubaya uko wapi? Sina rudi lakini.
Haya sawa.
Hausomeki, haupimiki, Tabia chafu